Unapata mko kwa ndoa, maybe mkiwa na issue ama kukitokea jambo kidogo, unapata mume anaambia maybe kama mamake, nyanya, kama mtu mwenye alimlea.
Mm. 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 Sauti kidogo. Mm-hmm.
Yeah.
Mm.
Yaani anything yenye inafanyika kwa nyumba mpaka amwambie, ambie marafiki zake, sijui ni fulani amefanya hivi, ama nisaidie kufanya hivi, fulani anataka kujifungua, anataka kwenda clinic siku fulani, vitu kama hizo.
Mm. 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 Mm.
Yaani kila kitu mpaka aseme huko nje ama ambiane kwao.
Mm. Mm.
So hebu niambie,
Yaani ukimwambia kitu lazima atangaze kule nje.
ama kitu kikitokea kwa nyumba mpaka lazima aseme.
Mm. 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 Mkikosana.
Hata si kukosana peke yake, yaani anything.
Mm. Mm.
Unaona kwa nyumba si kila kitu yenye utasema nje na si kila mtu mwenye atafurahia mambo yenu.
Mm. Mm. Mm.
So huyu kila kitu ikitokea kwa nyumba mpaka lazima aseme, ama kama anaambia mama yake ama nyanya yake amwamulie nitafanya nini ama nifanye nini, kama hizo.
Mm. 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 Aseme. Mm. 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 Mm.
Yeah.
Okay, asante. Kusema ukweli watu wengi wanapitia katika ndoa, wanapitia mambo mengi. Na unapata sasa ya kwamba nilianza kusema ya kwamba huyo mume wako ni malezi. Malezi aliyelelewa nayo. Na ile upendo labda alipewa na familia. Sasa wewe inabidi, unajua kwa ndoa itabidi sasa wewe ufundishwe kukuwa rafiki wake.
Okay, for example mume wangu hana wazazi, alilelewa nyanya na nyanyake.
Mm. Mm. Ni nyanya yake. Mm.
So kila kitu yenye ina happen kwa ndoa yetu yeah.
Yeah. Mm. Anamwambia nyanya yake. Sasa inabidi wewe ukuwe rafiki wake.
Rafiki wa
Rafiki wake. Yaani unajua kukuwa rafiki namna gani? Unajua ukikuwa rafiki wa ndani, ujue siri. Unaona? Ujue siri yake. Unaona? So ukimfanya mume wako kuwa rafiki. Unajua kuna kukua wewe ni mke wa ndoa ni ukweli, lakini mfanye kuwa rafiki. So ukiwa rafiki kwake, pia wewe ukuwe free na yeye, si ni ukweli? Utumie ile lugha nzuri pia wewe katika utumie ile lugha nzuri kumleta karibu pia, karibu. Unajua ukitaka kuwa rafiki wa mtu, kuna vitu fulani nafaa utaassume. Unaona? Itabidi uassume vitu zingine. So ukimwona labda kuna mali amekosea, jifanye kama hujaiona, unaassume. Alafu ukuwe kama mtu wa kumpa advice, kumleta karibu ndiye akuje sasa afeel wewe ni mama yake, kama mama yake. So itabidi wewe ujitoe na utabidi ujipatie moyo uwe kama rafiki wake. So umpe advice, hata ukijua kuna kitu mali unampa advice kidogo tu na kumwacha na kumwombea, kumvuta karibu. Hata akikwambia kitu, mimi yenyewe nimeenda kule nimepata na hii na hii na hii, unaambia okay dad, hata kama itaumiza moyo, kinaambia dad, sawa, nimekuelewa, acha nikuombee. Mshika mkono, naambia acha tuombe pamoja. O Yesu, saidia mume wangu, mpe ujasiri, umwepushe na hiki kitu. Unajua ukiwa rafiki wa mtu anaweza kuja, ukifanya kuwa rafiki, unapata hata mume wako anaweza kuja kuibia siri. Akwambia kwamba mke wangu, nimekuwa kule nje kuna msichana fulani ananitaka. Usireact na ule msichana, a a. Licha ni uchungu. So inabidi wewe usireact. Tulia, mwambie mke wangu, si unajua si mimi ndio mke wako, ndio nakuombea Mungu akuepushe na hilo jambo. Si unajua ni wakora.
Okay, huko nyuma umesema ati maybe mtu anachoka kwa ndoa. So maybe hapo nyuma umejaribu kumleta karibu, umejaribu kuwa rafiki yake, basi yeye haoni.
Mm. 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 Mm.
Sasa pia wewe unachoka, unasema kama ni mbaya, wacha tu nikae sasa.
Mm. Mm.
Sasa kitu kama hiyo. Sasa mtu kama huyo utamletaje karibu na wewe na mwenyewe hataki?
Tumia madhabahu vile nimekufundisha. Ni sawa. Mwanadamu ni container. Mwanadamu akiwa container, so ni mwanadamu ni kitu tu ambapo kina kwa kitu kama hiki. Kitu hiki kiko hivi, unajaza ndani chumvi. Unaweza ndani kitu chochote. So unaweza weka roho yoyote ndani ya mume wako kupitia madhabahu. Yeah. Sasa ni wewe itabidi ukuwe mjanja wa madhabahu sasa. Utashinda hizo vita usipokuwa wewe ni mjanja wa madhabahu. Kufanya covenant na Mungu, weke roho nyingine ndani. Maana kusema kwamba kuna tabia mtu ameiga ni vizuri unaweza toa ndani. Kuna tabia ambayo mtu amezaliwa ndani, itabidi uivunje kupitia madhabahu alafu uweke ndani roho nzuri kupitia altar. So unaenenea katika madhabahu, unatoa sacrifice, unaambia Mungu nataka mume wangu akue hivi na hivi, na mtumie hii roho ndani yake. Na inaingia. Ikiwa mganga anaweza tuma roho ingie kwa mume wako ama kwa mke ama kwa mtoto akuwe mgonjwa, ama atume kwa mtoto, mtoto aanze kushtuka usiku na kukula nyama, anatafuna vitu usiku.
Anza tuma pressure kwa mtu, ulcers kwa mtu, kansa kwa mtu, madhabahu mwingine anaweza tuma. So ya Mungu pia ya Mungu iko na uwezo wa kutuma pia uhai. Kama ya Mungu madhabahu inatuma uhai kwa mtu. So ina uwezo ya kutuma neno ambalo umesema kwa mume wako. So usiishi tu na mume tu juu unaishi. Kwa ndoa, mimi huwa naambia watu, what's wakati unaambiwa I love you baby, sijui nani, sijui nini na nini, wakati mmeoana ni sawa. Lakini ujue yale mapenzi yatakuja kupungua. Na yakipungua utaitwa umbwa, utaitwa majina zote, sijui nani nani nani. Hapana. Wakati bado kuna upendo wakati ile, dedicate ndoa. Vile Abraham aliamua Mwanzo 12, alijua Sara ni mrembo, lakini huyu mtu sitaishi, najua atachukuliwa na kila mtu. Ikabidi aweze kumpeana kwa madhabahu. Mtu yeyote akijaribu kuenda kulala na Sara kumguza hivi, stima ziende. Sasa hata Abraham alipeana tu mke wake, akajua huyu amwezani na chukueni. Hawezi kuwa. Lakini ukikuwa na mume na utalia machozi kila siku. Utalia machozi. Na hii dunia sasa ambapo devil yuko, ambapo pia kuna wale matumbiri wako kule nje. Wakiona ukinunuliwa hata ka shopping kadogo wanatamani wao ndio wangenunuliwa. Wakiona mkicheka na mume wako wanasema si hata mimi nilikuwa nacheka na ule mume. Lazima watajaribu tu watoe hiyo ndoa. Wakuletee hata wajibu wamwambie mume wako vitina. Huyu mke wako ukitoka anatoka. Huyu mke wako ako na hivi na hivi. Itabidi wamwekee roho fulani. Mwambie wewe uko na bidii, lakini mke wako si mtu wa bidii. Maana vitu kama hiyo. Wanaweza kuja tu wamwambie mke wako anavaa nguo mbaya, sijui ni, yani kumweka chocha ama kumweka katika lugha ile anasema chocha ama kumweka ile roho ndani, roho nyingine, ili huyu wamchanganye, ili kuwapunguza ile mapenzi. Unajua demo kila siku akizidi kupiga moyo, mapenzi yanazidi kupungua kila wakati. Sasa ukiwa mwerevu, utumie madhabahu kila wakati. Kuwa mchawi wa nini? Wa madhabahu. Usiishi tu na mume juu unaishi na yeye. Hapana. Hata akwambie sitai kuacha, sitaifanya nini? Angalia misingi ya kwao. Baba yake ikiwa alioa wake wawili, ama mke wa kwanza akaenda, wa pili akaenda, hata utaenda tu. Baba yake kama alioa wanawake wawili, hata pia utaletewa tu mwingine. Unaona? Baba yake kama alisha akipiga mama yake kila siku, historia kukumbana kila siku, wanagombana kila siku, vita, mama anatoroka anaenda anarudi. Huyu ni mbegu ya huyo mzee. Pia na utakuwa tu kama mama yake, mama mkwe vile alikuwa anafanya. So ukiwa mwerevu, mama mkwe akuwe kama picha yako. Uangalie mama mkwe alishiji katika hiyo ndoa. Na ugundue pia mimi vile mama mkwe aliteseka, si huyu ni damu tu ya huyu. Juu huyu mzee bado ni huyu tu. Bado ni huyu tu. Juu mtoto akikuwa kwa tumbo anaanza kuwa damu, si ni kweli? Anakuwa damu alafu anakuwa mtu, si ni kweli? So hiyo ni mbegu ya ule baba. Mama akabeba ile mbegu sasa, ile mbegu ambayo ni damu. Ndio maana tunajua unaweza zaa mtoto lakini unaenda angalia damu yako iko kwa huyo mtoto, lakini utapata kwa baba yake ndio iko yote. Maana huyo ni mbegu ya ule mzee. So ni damu yake ameigawa. So imekuja afu inakuja kuwa mtoto sasa. Sasa ile damu, kama ile damu ilikuwa na roho ya vita, hasira, chuki, ukahaba, bado imejizaa tu iko hapo ndani. Kuna kitu inabadilika hata moja. Baba akiwa na wanawake wengi, kijana atakuwa na wanawake wengi tu. Baba akiwa kahaba, kijana pia atakuwa tu kahaba. Baba akiwa mtu wa hasira, pia mtoto atakuwa tu hivyo. Maana ni damu sasa imejigawa tena, sasa imezidi kuzaana. Sasa nimekuwa mbaya. Sasa ukiwa mwerevu, ukiona tabia baba mkwe, utajua huyu ni mbegu yake. Maana hakuna siku utapanda mahindi uvune maharagwe, utavuna tu mahindi. So ukioleka kwa boma ya watu, angalia foundation. Angalia foundation ya mahali pale. Yale madhabahu yanasema nini? Sasa wacha sasa kupigana na huyo mume wako, anza kufight na haya madhabahu. Ezekiel 35:6 nasema usipoichukia damu, damu itakufuata mpaka uangamie. Ndio maana Biblia inasema ya kwamba ati Biblia inasema hivi ya kwamba mtoto ni mzigo wa mama yake. Mtoto mkorofi ni mzigo wa nani? Ukisoma kitabu cha Mwanzo 20:19 inasema ya kwamba Nuhu akaanza kuwa mkulima, akanywa divai akalewa. Mtoto wake Kanaan alipomuona Nuhu amelewa amelala uchi, alikuja akamng'ang'ana akamchekelea. Akaenda akaambia ndugu zake, huyu baba amelewa, akaanza kumkejeli. Baba alipoamka katika ulevi wake akagundua na akasema, na alaaniwe Mungu wa Kanaan, na alaaniwe Kanaan na mtoto wake ambaye nani? Kanaan, mtoto wake ambaye ni Finea, walaaniwe. Na Kanaan akuja kuwa mtumwa wa mandugu zake. Ndugu zake wakaenda wakafunika uchi wa baba yake. Hao walibarikiwa saa, akasema Kanaan, huyu Kanaan akuja kuwa mtumwa wa ndugu zake. Sasa unapata kwamba baba, damu ya baba akisema kulani mtu analaani, hata si kulani akilia, maana hiyo ni damu yake iko hapo. Akiamua kuiharibu hiyo damu ataiharibu tu. Sasa ndio maana nasema ya kwamba ukiwa mwerevu mleko boma ya kina watu. Ndio maana Mungu aliruhusu utoke kule ukuje. Maana mimi huyu kama dada yangu hawezi vunja madhabahu ya kwetu naje.
Hawezi, itamsumbua. So ni mimi itabidi sasa mke wangu ambaye ameolewa maana damu nyingine tofauti, ako na uwezo ya kuvunja ile madhabahu. Sasa wewe mke wa ndugu yako ameletwa kwa hiyo boma, akuja asaidie hiyo boma.
So unamaanisha mimi siwezi vunja madhabahu ya nyumbani kwetu?
Unaweza ivunja ndio, lakini unajua haitakupatia wewe ikutesi. Lakini mwenye inatesa sana itatesa ule mwenye ameleka sasa kule kwenu. Vile unavyolia kwa hii ndoa, ndio vile pia ndugu yako sasa ya kwenu inamtesa mke wa ndugu yako. Asipoivunja itamtesa sasa vibaya kupitia mpaka watoto wenye amezaa. Kama mama yako hakuivunja itamtesa mke wa ndugu yako, na asipoivunja itatesa mpaka watoto wake. Ndio na siku hizi hakuna mama mkwe vile ataelewana na mama mkwe, si rahisi upate wanaelewana na kijana, unless mama mkwe alikuwa anapata pesa mingi kuliko msichana, watapelekana. So si rahisi upate mama mkwe wanaelewana na msichana, kwa sababu msichana ataishi kulalamika tu, mama mkwe ni mbaya, mama mkwe ni mbaya, mama mkwe ni mbaya. So wewe pia ukisema zaidi mama mkwe, kwa mfano tunashumu unasema mama mkwe ni mbaya, wewe pia kwa mfano vile uko sasa hivi ukizaa mtoto huyo, ukizaa huyo mtoto ama kama una mtoto akikuja kuoa huyu mtoto pia, the more vile unavyolia na huyu mume wako, vile ulikuwa unalia mama mkwe, kwa mfano ungekuwa unalia mama mkwe hata kama alikufa, ungekuwa unalia mama mkwe sasa kama angekuwa mama mkwe, mama mkwe unalia shosho. Sasa usipovunja haya madhabahu, huyo mtoto ambaye uko naye ama mtoto ambaye utazaa naye ataanza kulia, huyu mtoto samani mtoto wako sasa ataanza kulia sasa, huyu mume wangu anisikizi mimi, anasikiza mama yake ambaye sasa ni wewe. So Mungu anasema nitalaani kizazi cha kwanza, cha pili hadi cha nne.